Worship TV, the Kingdom Worshippers.
There is a kingdom that's advancing at the speed of
Inawezekana imani yako imeshuka, huna maombi tena. Inawezekana humwamini Mungu tena kwa sababu ya mapito. Ni mambo gani hapo unayapitia? Ni vitu gani unavipitia? Lakini anasema atakupandikiza. Bado Mungu anakupenda. Pigie Yesu makofi. Unaweza kufikia mahali umezalauliwa kwa sababu ya mapito yako. Kuna mstari ule katika Zaburi nilikuwa naupenda sana kusoma, ni Zaburi ya ngapi? Nasema wamesema huna wokovu wewe. Nasema wameniambia sina wokovu mimi. Ni Zaburi ya 3. Wameniambia sina wokovu. Anasema adui ni wengi. Ina maana huyu jamaa alikuwa anapitia mapito makubwa sana. Adui ni wengi. Anasema wameniambia sina wokovu. Sasa mtu atakapokuambia huna wokovu wewe, una kitu umebakiza. Ukiingia kwenye maombi wamekwisha kukutafuna. Wamekuzalaa, huna chochote. Unakuja kwenye maombi hapa hamna. Mtumishi wa Mungu alisema tuombe, simama, piga makofi. Anazidi kupiga papo, hamna kitu chochote. Umeisha, huna kitu. Lakini sema Mungu atakupandikiza tena.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bado Mungu anakuhitaji. Hebu nende, nisikia na imani imekuishia, lakini anasema weka imani yako, muamini Mungu. Soma hapo kwenye hiyo Mathayo
Mathayo
8 mstari 23.
Mstari wa 23. Mstari wa 23 inasema, akapanda chomboni, wanafunzi wake wakamfuata. Kukawa msukosuko mkuu baharini, hata chombo kikafunikizwa na mawimbi, naye alikuwa amelala usingizi.
Naye alikuwa amelala usingizi.
Amen.
Asante.
Wanafunzi wake wakamwendea wakamwamsha wakisema, Bwana, utuokoe, tunaangamia. Akawaambia, mbona mmekuwa waoga enyi wa imani haba? Mara akaondoka akazikemea pepo na bahari, kukawa shwari kuu.
Haleluya. Kukawa shwari kuu. Haleluya. Tuko kwenye kutafakari jambo moja ambalo tunaweza kulizungumza kwamba una mawimbi gani unayapitia hata imani yako haipo tena. Bwana Yesu asifiwe. Akiwa yuko katika hali ya mawimbi yametokea, Yesu amelala, amepumzika, lakini mimi naona ule ulikuwa ni mtihani. Sijui wenzangu katika maneno yanavyosema, lakini mimi naona ni kama mtihani. Akiwa na wanafunzi wake, yani alikuwa nao kwenye chombo kile, wakiwa wanaenda pamoja kwenda kuitangaza habari njema, wakiwa wanaendelea kutembea namna hii. Haleluya. Wakiwa wanatembea, wakaenda kwenye chombo kile. Kufika kwenye chombo wakaanza wanapiga stori zao. Ghafla Yesu Kristo kalala, piga usingizi wake vizuri kabisa. Mawimbi yakaanza kutokea. Mawimbi, sikiliza, mawimbi hasa. Nani aishe kuogelea baharini? Mimi nilikuwa na mtumbwi ule naenda nao kwenye ziwa fulani, naenda nao. Sasa kuna wataalamu wa mitumbwi. Sasa mimi sina utaalamu, nikaenda mpaka katikati ya ziwa. Nikifanya hivi ule mtumbwi unageuka hivi, hakuna upepo, lakini nikifanya hivi mtumbwi unageuka hivi. Sasa kuna namna ukiufanya hivi unanyoka namna hii. Sasa mimi nikifanya hivi kumbe nakatiza. Kwa nikawa nazunguka mle kwenye lile ziwa. Karoka kaanza kufanya pu pu, hamna kunisaidia. Mungu saidia tu hivyo hivyo, nikaenda mpaka kwenye ukuta wa si majani gani yale, ikakita pu, kugusa hivi chini, nimefika chini, nilichomoka nikaenda ng'ambo, sijarudia tena mpaka nilivyoanza kuwa mzoefu. Hiyo ni kitu cha kawaida tu.
Sasa mawimbi, upepo mkali uko baharini umevuma namna hii, alafu Yesu Kristo amelala, watu wafanyaje? Kaenda kumwamsha, wanamwamsha jamaa amepumzika, amechoka kweli kweli. Lakini mwana wa Adamu alipomwita Yesu, tunaangamia huku, angalia mzee. Wakamuita Yesu, akamka, akazituliza bahari, zikanyamazika, kukawa shwari. Sikukawa shwari kwako leo katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo wakati wanatengeneza habari ya kuwa shwari, ni mawimbi yametulia. Kwa hiyo nani wa kumwambia mawimbi yako ili yakatulie? Nani wa kumweleza? Ni Yesu peke yake. Bwana Yesu asifiwe. Pale juu nikasema hivi, tunza kumwambia Mungu mlima wako. Pale alikuwa ni Yesu. Wangeweza kwenda kuambia wataalamu kule. Siku kuna wataalamu wavuvi kwenye ile mashua. Wanafunzi wale walikuwepo wataalamu, hawakuweza kufanya chochote. Saa jambo linatokea hakuna cha utaalamu ndugu yangu. Saa matatizo yanatokea hakuna saa ya kumwambia mwanasayansi aje hapa arekebishe, au mganga wa kienyeji, au mtu aliyesomea mambo haya. Hamna. Walikuwepo watu kwenye vyombo. Kwenye chombo chako ni nani atakusaidia? Kwenye mambo yako ni nani atakusaidia? Ni Yesu peke yake. Bwana Yesu asifiwe. Wakalia, e mwana wa Adamu, tunaangamia, tazama mawimbi. Naomba unyanyuke umwambie Yesu mambo hayo. Haleluya. Mwambie Bwana habari za mawimbi. Weka imani yako kwa Mungu. Umeweka imani yako wapi? Tumeweka imani kwa watu, hatuna tumaini tena. Tumeweka tumaini kwa watu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nitaishije bila yule? Bila yule, bila yule itakuwaje? Bila yule itakuwaje? Watu wa duniani wameharibikiwa. Wameenda kuwaeleza watu mambo yao ambao hawajaokoka. Wamechanjwa mwili mzima, wamenyolewa vipara, wameenda kulala uchi kwa mganga wa kienyeji, mtu na usomi wake wote, kanyolewa na kipara, hawezi kupandishwa cheo. Na amechanjwa mgongo mzima ili apandishwe nini? Cheo. Matatizo yamemwandama kwenye kazi yake, kwenye chombo cha kazi yake kumeinuka mawimbi. Ameenda kwa waganga wa kienyeji, kufika kule kanyolewa kipara, kachanjwa chale, karudi na machale na kipara. Na ameenda kueleza waganga wa kienyeji, nifanyeje? Watu wametengeneza ushirikina, lakini Yesu peke yake, sema amen.
Amen.
Yesu peke yake ndiyo kumwambia imani yako, mwamini Mungu.
Amen.
Nazungumzia habari ya kuamini. Haleluya. Habari ya kumwamini, hicho ndicho unachokizungumzia leo. Habari ya kumwamini nani? Mungu. Acha kuamini watu. Ukimwamini Mungu, Mungu atafanya.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Walikuwepo wataalamu hawakuweza chochote, lakini Mungu peke yake. Hospitali kule kuna wataalamu, lakini inafikia mahali Mungu anahitajika kwa wale wataalamu. Hebu mwambie Mungu peke yake. Haleluya. Hebu muamini Mungu. Unapitia jambo gani ulilonalo? Mwamini Mungu. Mawimbi gani unayapitia? Mwamini Mungu. Uko shule kuna changamoto unazipitia, uko vyuoni kuna changamoto unazipitia, sisi watumishi tuna changamoto tunazipitia. Tumwambie nani? Tumwamini nani?
Mungu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Una ndoa yako inaleta matatizo, mwamini nani?
Mungu.
Haleluya. Una changamoto yako ya muda mrefu, mwamini nani? Bwana Yesu asifiwe. Una jambo umeliomba muda mrefu hulipati, mwamini nani? Mungu peke yake. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Mungu hana kisaidizi, si ndio mtumishi wa Mungu? Mungu anajitegemea peke yake.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Hawa na suruba yao sijui na nini, Yesu Kristo mwanaume akasimama akanyoosha mkono. Yesu atanyoosha mkono juu yako. Yesu atanyoosha mkono kwenye matatizo yako. Yesu atanyoosha mkono kwenye ndoa yako. Yesu atanyoosha mkono kwa watoto, kwenye familia yako, kwenye kazi yako, popote ulipo, yeye atanyoosha mkono, atatuliza, atatuliza kila vumbi linaloinuka, atalituliza.
Amen.
Tumewaza mambo mengi kwa wanadamu. Hebu muamini Mungu sasa. Mwambie Mungu mlima wako. Haleluya. Yesu mtuliza zoruba yupo. Tuliza zoruba, akatuliza kila kitu kikatulia. Atatuliza.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Sasa sio furahi. Unaye mtu wa kutuliza mambo yako. Haleluya.